Huwa nauliza mumetufu. Auliza huyo, zamani wasichana walikuwa wanauliwa kama ambavyo mmetufundisha. Je, hao mamama waliowazaa hao watoto wametoka na wapi? Wametoka na wapi? Ikiwa watoto wa kike walikuwa wakiuliwa, hao mama waliozaa hao watoto wametoka na wapi na watoto wa kike walikuwa wakiuliwa? Tafahamu? Yaani si tumesema kwamba zamani walikuwa watoto sasa hao mamama waliowazaa hao watoto walipatikana vipi ikiwa wao walikuwa wakiuliwa watoto wa kike?
Bila shaka mtoto wa kike akizaliwa ndiye anayeuliwa, au sio? Kama nimelifahamu hili swala, sikiliza sana, kama sivyo haina wasiwasi, mpaka mutanijulisha vizuri mpate kuli. Ala kulli hal, wanaouliwa ni watoto wa kike, si ndio? Hao watoto wa kike kuuliwa, si walizaliwa na kina mama? Si wamechanguliwa kuzaliwa, au sio? Sasa wale kina mama waliwazaa, ilikuwa hii sunna haijatokea. Imetokea hii sunna mbovu baada ya mrembo kukubali kukaa na boyfriend wake asimfuate babake. Basi ikaanza hapo, hawa na maana hapa kizaliwacho sasa kifanyeje? Kwa hivyo ina maana lilianza hili baada ya tokeo hili, na mamama walikuwa wamechangulia, ndio hawa walowazaa hawa, na hii suna ikawa kwanza bado, ikiwa nimelifahamu swali. Tayib. Naam.
Kwa hivyo mwingine anasema mathalan umempenda mtu na mila zenu ni tofauti.
Umempenda mtu na mila tofauti.
Naam. Kisha wazazi, familia wakawa wapinga ndoa yako pamoja na huyo uliyempenda.
Ndio.
Swali lake, kama mwanamke apaswa afanye nini?
Kama mwanamke ndivyo lielewa swali. Nimempenda mtu na mila tofauti.
Naam.
Ikiwa umempenda na mila tofauti, nkana mfano ni mwanamke amempenda mtu, mila yake si mila ya Uislamu. Ndio tofauti ya mila nilivyofahamu. Sasa na mama wazazi wakalikataa hilo. Je, mimi mfanyeje? Na wewe kataa. Kwa sababu gani? Limekataliwa ya kuwa hawaoani mwenye dini na asiokuwa na dini. Kama ilikuwa mila tofauti kinamna hiyo, kama ilikuwa mila tofauti kinamna hiyo.
Si hiyo.
Lakini ikiwa si hivyo, litapata barabara nyingine jibu. Lakini ikiwa ni tofauti ya mila, huu ni Muislamu amempenda asiyokuwa Muislamu, mama akasema hachufungi ndoa. Sasa ukiuliza mfanyeje, la kufanya ni rahisi, na mimi sitaki kufungiwa ndoa kama mama alivyokataa, kwa sababu wamekataa kidini. Mwenye dini atangamani na asiyokuwa na dini. Kama lina njia nyingine, sivyo unauliza, tutatoa jawabu la upande mwingine.
Ndilo jawabu la upande mwingine.
La jawabu la upande mwingine.
Tunasema uelezee kama makusudio ni mila hizi za, yani desturi labda.
Haya, kuna mila ikawa si mila kidini, kutofautiana kidini, lakini mila, ada na desturi, mazoea ya makabila fulani. Kana sisi Mabajuni tuna mila yetu, hatumaanishi kwa maana ya dini. Tutaiangalia ile mila iko vipi mukabala wake na Uislamu. Ni mila ambao yavunda maadili ya Uislamu. Ikiwa yavunda maadili ya Kiislamu, pia hakufai kupichika ndoa hapo, kwa sababu Uislamu hutaki ada na desturi mbovu, na mwenda kwenye maisha ambao si ya mazoea yule mwanamke kutoka mazoea ya wazazi wake kwenda kwenye nyumba nyingine.
Ikiwa ni mila akisampuli, lakini ikiwa ni mila tu, mila haichefui maadili ya dini yetu, basi hapo kukae kuzungumzwa. Dini yetu ni dini sahali sana. Mila kwa pande zote kulingamana na swali, njia ya barabara kupicha ni hiyo. Naam.
Tayeb, swali lingine anasema ni kipi cha kufanya ili tupunguze idadi ya talaka?
Ni lipi swala zuri, na yote swala mazuri mashallah. Ni lipi la kufanya tupunguze idadi ya talaka? La kufanya ili zipungue idadi za talaka, simama kidete uzijue haki zako. Haki zangu mimi ni hizi, haliji la talaka kwa sababu nikitaka lolote kwako nataka haki yangu. Na mume azisome haki zake. Mbili, ili talaka zipungue ni isomwe milango wa ndoa na milango ya talaka kabla ya watu hawajaoana. Mukiingia muingia kwenye jambo ambalo tuna uzoefu nalo na kuuliza uliza waliochangulia kwenye safari hii. Usiyasomea hija kesho kuto safiri, utakwenda kufanya vioja huko. Au muone hija ni kesho kutwa ndio kutaitwa semina asiku moja, fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Wataka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia Shaba, kuanzia Rajab. Wewe anza kusoma zile ahkam, kuuliza maswala. Ukiliingilia jambo umeliingilia tu. Lakini angalia sisi, huuliza yote ya Ramadhani tuko ndani ya Ramadhani. Huuliza ya hija tuko kwenye hija. Basi nimepiga ni mfano yasome ya ndoa ili ujue namna ya kusafiri maisha ya ndoa. Uliza matatizo yaliyoko, baada dhalika utajua namna ya kuyasolve matatizo. Jiandae kikamilifu, nataka kuingia kwenye jambo, kulijua jambo utakaloliingilia mwenyewe. Lengine, mjue atakayekuoa nani, usiandame hawana mapenzi. Ukisema nataka huu kwa kuwa nampenda, ni mapenzi ndio amekusukuma, si uchunguzi wa kujua huyo atakayekuoa ni nani. Sasa ukijua kwamba huyo ndiye atakayenioa, ukoo wake ni fulani, yeye huishi nyumba fulani, wazazi wake ni kadhaa kadhaa kadhaa, majirani wanajua anazungumza ni nyumba njema, moja kwa moja wanakubali. Sasa haya ni mambo tena, hususan hivi sasa kina mama, hivi sasa kuoa sisi na nyinyi kuolewa nkana mfano wa kukusanya kuni usiku. Ni mkono unapofikia unachokishika unakichukua, na pengine utanshika nyoka kudhuru. Ndiko kuoa kisampulia. Kana kubahatisha, lakini hakutakiwi kubahatisha, kwa sababu anayetakiwa ni mwenye dini kwa upande wa mwanamke na anayetakiwa mwenye dini kwa upande wa wanaume. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh. Mwingine anasema ni zipi sifa za wanawake waliolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ni nyingi sana, laana ni nyingi sana. Hata kuna kitabu kimetoka nimekiona pia, Wasaudi wamekitoa, nimewambia hivyo hivyo pia ni kitabu kidogo mudhakira, lakini pia umefanyiwa tarjama kwa lugha ya Kiswahili, pia kumfanyiwa tarjama kwa lugha ya Kiingereza. Unwani yake sema Almal'ununa fil Quran, walolaniwa katika Quran. Hebu hichi kitabu kiandike jamani, na mko Nairobi hapa mambo mengi yako na vitabu vingi viko hata kushinda Mombasa. Pale Isli ukienda ukose kitu, utakosa roho tu. Hebu ndaka kiulize hiki almal'ununa fil Quran, walolaniwa katika Quran, waambie nataka mudhakira hii ya lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili. Utakuja kuwasoma wote walolaniwa katika Qurani tukufu. Nimependa mujisumbue kinamna hiyo tu ili muwe mumepiga hatua katika kutafuta ya manufaa. Endeni kakinunueni hichi kitabu, Mutakisoma mlango baada ya mlango, utamjua kila mwenye laana. Wallahu alam. Naam.
Swali lingine nasema, ipi bora kuolewa na mwanamume unayemfahamu ama mwanamume usiyemfahamu?
Yategemea. Humfahamu, utakubali vipi kumuoa na mtu ambaye humfahamu? Usomfahamu utataka ufahamishwe kwanza ili umfahamu. Usomjua, kuna wanaomjua, utawauliza wanaomjua wakupe background yake, khalfia yake, tena hapo uwe na uamuzi wa kukubali ama kwa. Lakini wakati mwingine waweza ukaja kuposwa na usimjua, lakini akawa amekoma kikweli kidini, na ukaolewa na umjuae, ikawa macheso kwako. Yote yao huwa tumefahamiana vizuri sana. Lakini pia nawapata nabuhi moja, si kila anayekuja ataka kuoa iwe ni wepesi nyinyi kulikubali hilo, na hana asema kulingamana na dalili. Kwa nini? Yafaa sisi tuchunguze nani wazee wake, yuaishi wapi, nini. Lakini angalia sisi siku hizi tuna desturi, huja mgeni pengine hata si wa nchi ya Kenya, lakini akataka, tunataka kuona, nataka haraka sana, nataka hivi sasa, kama tutaelewana dhuhuri saa 9 naondoka na yeye na ndege ya saa 9. Basi alhamdulillah nimepata kheri ya chap chap, kumbe mpacha mauti. Ukienda airport pale wamuaga, ndio wamuaga jumla, ndio humuoni tena. Yako ni ulimwengu huu huu wetu ambao wanyama wengi. Sasa sio ntoe mwanao tu kwa nenda nenda, ni kheri. Wakati wengine huwa si kheri, shari. Nataka nijue wewe umekuja toka wapi, nani wanjua nani hapa, kuna wanjuae huyu, ehe, vipi lau kutatokea tatizo nitamfuata nani? Yataka hivyo. Lakini wallahi kule kwetu kule nimesikia mmoja kwa binti yake, astaghfirullah, hadana Allah wa iyyahum, Mungu atuongoze sote, sote tuna watoto. Yani mtu aseme kumwambia binti yake, matatizo tu sikize, mimi naomba aje mume hivi sasa kuondoka. Hikupata mume ndio suluhisho? Naomba ataolewe hivi sasa kwa makuruhi yake. Apache akitoka wametokana na visa vingi, sina haja kuvieleza vilivyotokea kule kwa hao wenye haraka haraka kutoa banati zao, mpe fulani ni kheri, mpe fulani ni kheri. Makinika kwanza, we maadamu umeolewa mwanamke, Mungu ajua hikma kwa nini kukufanya mwanamke. Keti ungoje wakati wako tu, utakuja wakati utaolewa. Haraka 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 zina baraka. Sijui umenielewa. Tayeb.
Salamu alaikum. Huyu asema nina mwenzangu sina kinyongo naye, mahitaji yetu sisi wote tunatimiziwa vilivyo, lakini mara nyingi mimi humtolea salamu, ila yeye hajawahi kuitikia salamu zangu.
Mashallah, uliochienda kazi gani? Unasema tuna kinyongo au vipi? Sio swali.
Naam.
Na mwenzako tuna kinyongo. Tena mumekaa sawa sawa. Hilo la kunitolea salamu hakuitiki nkinyongo. Au vipi hapo? Sasa tutaka tulifahamu. Sasa ili iwe hakuna kinyongo, akitoa salamu naye fanyeje? Aitikie. Maanake nkutakia na amani. Sasa imekutakia amani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwenzangu. Bado kinyongo kiko. Sasa kama kinyongo kiondoke chote, na moja kati ya kuondosha vinyongo ni hili la kusalimiana. Ndipo Mtume akasema wawili hawafai kugurana kwa siku tatu kwa kuteta, na mbora wao ni atakayeanza salamu. Sasa anza kutoa salamu, akiitikia thawabu, hakuitikia dhambi. Na usiseme mama, angalia dini yetu, usiseme fulani kila kinitolea salamu haniitikii, kuanzia leo naye haipachi salamu yangu. Mimi nitakupa shauri moja, si wansalimia haitikii, akitoitikia upata thawabu, upata dhambi. Sasa kwa siku moja nsalimie mara 100 ili unjazie madhambi, akaenda akicheswa acheswe kihakika.
Naam.
Tayeb, mwingine anasema ana mwanamume anayempenda ila wazazi hawampendi na mwanamume huyo yataka kumuoa, afanye nini? Wazazi hawamtaki.
Pia sikiliza yale yale masala Al Haajar TV ya wanawake wa Kimombasa. Simuona mambo ya sasa. Una mwanamume wampenda ili akuoe, wazazi hawampendi. Sasa usifanye haraka ya kumwambia tutoke tukafunge ndoa pahala popote, ama takuandama pahala popote, kisha watarudi nyuma, itakuwa ni lazima. Ama hutokea kule pia mtu wa muharibu msichana sema afadhali tumalize mambo yote, akanchifua. Watakubali hawakubali? Huu ni ukora, huu ni uhuni, sifanye hivyo. Jibu, sikiza vizuri. Wazazi waweza kukukatalia wewe binti, sisi hatuntaki ule mume fulani. Pengine wamensoma, wamemjua, hamna dini kwenye ile nyumba. Wewe hukusoma, ni mahaba tu yaliyokufinika, hukujua ile nyumba dini yake. Mama na baba akawa wameisoma kweli kweli, akaona mwanangu tukikubali aolewe na mume huu atatuharibia maadili yetu, lakini mwana wetu maskini hajui. Na maadamu mapenzi tayari yashamfinika moyo, mapenzi huchia wachu vishaa kikwechu kishani wazimu, watu wana wazimu kwa sababu ya mapenzi. Sasa hata mama na baba akikuita faragha, jamaa fanya hivi, yule ni hivi, yule ni hivi, wewe utaona kwamba kwa mama na baba hataki. Mbona ye mama alikubali kuolewa na baba? Mwajua waliungana kinamna gani? Usifanye maneno ya ufidhuli, au si? Ule mama ule mbaba, sikiliza ramani yake, ajua usiyoyajua. Lakini mathalan leo kibenika mwanamume mlango wake mzuri, wazazi wake wazuri, wajulikana kwenye mtaa, mama na baba hataki tu ule barobaro aoe, basi hapo ana right ya kwamba kwala mimi sikukhalifu mama, lakini nampenda huo. Na kukiulizwa ile nyumba nkweli ni nyumba ya dini, basi hapo kadhi atatukua majukumu. Na hapo akitukua majukumu, yeye aweza kufungisha ndoa. Wala haivi baba akasema, manake mababa ndio wenye wakati mwingine sisi jamanini, sisi ndio wakati mwingine hufanya ukasarani. Umekwenda kadhi ndiye amekuoza, sio? Basi kuanzia leo mimi siko radhi na wewe. Haya jiki namna hiyo. Kwa nini useme siko radhi na wewe na siivunda dini wala sianchuka na Mungu? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, ndio amri ya Mtume. Atakapowajilia nyinyi ambao mwaridhika dini yake na khuluki zake, muozesheni. Illa tafaluhu, ikiwa hamutafanya, alokuja ni mtu wa dini, mama na baba hamtaki tu kwa sababu ya chuki zake au kwa sababu ya mambo yao, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun au fasadun kabir, kutakuwa na fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Ufisadi ni upi? Shetani ataingia kati, si watu kataa, mara ije mimba ya nje ya ndoa, kisha kufungwe ndoa ya haraka haraka, ati ahalalishe kwa ile ndoa, na hahalaliki maadamu imetoka kabla ya ndoa sharia. Shati tuwe makini sana sisi watoto, tuelewe wazazi pengine wametangulia ujuzi wao kukujua hapa pahala, mimi sipajui, mahaba amenisawaza. Na ukiambiwa pengine, kwa hivyo tutukue dira kama hii, lakini una right kabisa, na ntaka hakuna wasiwasi wote kwa ushuhuda wa nyumba hii ni nyumba ya kidini, basi kadhi ataingilia kati apate kusuluhisha ile jambo. Wallahu a'lam.
Tayib, asema kama mwanamume alipaswa kukufunza dini pamoja na Qur'an, lakini miaka imesonga na hajatimiza lolote katika hayo aliyoweka ahadi, hukumu ya mwanamume yule itakuwa ni gani?
Hukumu yake itakavyokuwa, bado hajakufa, mkumbushe ahadi yake.
Nkumbushe ahadi yake, nkumbushe ahadi yake mpaka afe ameivunda ahadi. Umwatie Mwenyezi Mungu atanchesa kinamna gani kwa kuahidi kisha kulifanya? Kwa sababu kwa hapa duniani wewe utakuwa ushapata jibu moja. Ayatul munafiqi kam thalatha, alama za nchunafiki nchatu. Idha hadatha kadhaba, akinena na uongo, kwanza pia ho ni uongo wa ahadi. Wa idha waada, na akiahidi hukhalifu. Wa idha tumina, na akiaminiwa hukhini. Basi ukisha kuisoma hadithi hiyo we mwenyewe kwanza hapa duniani sema tu mume wangu Mwenyezi Mungu asamehe, lakini aliishi nami akawa ni mnafiki. Kwisha.
Taib, asema mume akienda nchi ya nje kufanya kazi na akaishi huko miaka mingi sana, ndoa inasihi ama huwa tayari mathalan ameachika?
Bila shaka ndoa huwa imesihi wala huwa haikuachika. Mume maadamu hajakuacha huwa bado uko kwenye hifadhi yake, hata kama uko miaka 20 nje. Yes, isipokuwa kitu kimoja, wewe kana mwanamke uketi vipi miaka 20 ama miaka 10 ama miaka 5, una taarifa na ukawa kimya. Kwa nini kimya na wewe ni mke? Lazima utukue utaratibu. Sina taarifa naye, peleke ripoti mpaka kwa kadhi, peleke ripoti kwa watu wake, kujaribiwe, kupigwe masimu, hapatikani mpaka kabisa kimya kimya kimya, na huku mimi nasomesha, huku hivi madeni chungu mzima, kimya. Pengine miaka 20 hiyo yeye kule na mke wake, pengine amepata na watoto kule, anakula vitu vya Dubai, wewe uko zako huko maskini tu, pigwa na upepo wa Kibera. Sijui kama mmenielewa. Haya ni matatizo tokea moja kwa moja, tafuta namna kunjua alipo ili ujijue ni mke ama si mke. Lakini ukinyamaza kimya, miaka itakayopita wewe utahesabiwa ni mke na utakalolifanya lolote utapata makosa. Na ukipita uamuzi, hakuna mawasiliano, kimya kimya kimya, fusakhilia mbali. Baada ya kufusaki uje uolewe na mwingine, akiingia intaha al-amru, kama taingia na mke wake, haya hakuingia na mke wake, kutazungumzwa na itakuwa hakuna tena mazungumzo. Huwezi kukaa zaidi ya miaka 20 kimya, hujakufa. Na hizi siku haya, lakini sitaki kusema. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema lakini ni hatari, sitaki kusema. Niseme kweli? Ina maana uko tayari kweli kweli. Habari iliyoko ni kwa wengi ambao mwanamke aweza kuchomoka, maskini ya Mungu, wala semi watetea wanawake, japokuwa watu wa Mombasa wanaambia hivyo. Kichomoka kachomoka mpaka katafuta akakopa kwa ajili ya kumsafirisha mumewe. Mke mpaka kenda kakopa shilingi 100,000 laki na nenda, lakini baada ya kumakinika katika kazi miezi miwili kwanza tuilipe hii deni. Akisha kusafiri amesafiri, deni hailipwi. Mwanamke akawa una haya kweli kweli, hana la kufanya, na kisha mara akifungua kwenye status atamuona amepiga na mwanamke wa hapa hapa Kenya, ashamuoa kule. Kwa hivyo hilo la Arabuni nalo lina matatizo mengi. Kwa hivyo ni mitihani hii iko, ni mitihani iko sana. Kwa hivyo kuwa makini sana. Wewe ukiona kwamba kwa huna haki zako, zitafute haki zako. Zimeshindikana, haina haja ya kuketi bila haki, sio? Wallahu a'lam. Naam.
Taib,
Naam.
auliza qualities za mwanamume unapotaka kuolewa, yani mwanamume wa aina gani?
Wallahi billahi ni mengi sana, ni mengi sana, lakini shika kitu kimoja tu. Khuluq imezungumzwa tabia. Khuluki mzuri ndizo zilizokusanya yote atakiwa kuwa naye mwanamume. Ni mkweli, ni mtu kazi zake za halali, ni mtu heshima kwa wazazi wake, heshima kwa jamii yake, Ni mtu huangalia lake ibada yake, ni mtu haya, ni mtu hana. Umeona? Sasa tukizungumza khuluq, ndipo Mtume akalitia kwenye hadithi, idha atakum man tardhauna dinahu, hakunena dini tu, wa khuluqahu. Maanake aweza mtu akawa na dini, huswali, hufunga, hufanya kila la kufanya, lakini tabia. Kwani haya yanayopitika katika majumba, hao waume walioa wanawake makafiri? Si ni Waislamu? Kwa hivyo ikiwa Waislamu wana dini lakini khuluqi hakuna, maanake khuluq ni maneno mazuri ya kumwambia mkeo, hakuna maneno nrafu. Kwa hivyo dini anayo, khuluqi hana. Wewe tukua hili la tabia, khuluqun karimun, iwe ni yenye kukusanya yote katika maadili ya Uislamu wetu. Wallahu alam.
Tayib. Swali lake hili la maelezo asema, nimeolewa kwa nyumba ambayo ni ya mama mkwe, niko na mama mkwe. Mama mkwe huyo hanitaki wala hajawahi kunipenda, lakini mbele ya kijana wake wajifanya ananipenda sana. Sasa kijana wake akitoka, lakini ananionyesha madharau na kunitupia maneno makali, na kijana wake anamwamini juu ya hilo. Je, nafaa kufanya nini kwa hiyo ndoa?
Tayib. Kabla ya uamuzi wowote, hata itisha watu wako na watu wake wakae pamoja, ujieleze ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, ule ukweli, na Mungu ndiye atakayekusaidia, kwa sababu unasema ukweli kwa ajili ya Mungu, na msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Kaa pande zote mbili, ueleze tatizo. Likijulikana tatizo, ndio hutafutwa njia ya kulitatua lile tatizo. Likishindikana, huwa si maisha tena. Aweza hata mama ikiwa amezoea hivyo kukubandika na mengine ambayo hukuyafanya, akubandike umeyafanya, chuki zizidi, pengine iende kwenye kudhurika na huna hatia. Na Mtume SAW sallam asema hakuna mtu kuidhuru mwenyewe wala kumdhuru mwingine. Kwa hivyo tatizo likitokea, tafuteni suluhisho. Suluhisho la mwisho hakuna namna, la siwezi, ima nitafutia pahala tuishi kama wanandoa kwangu, mama tuwe twenda kumtembelea tu. Na siku zote hata niliwaambia hawa wanafunzi wangu, mtu akioa atafute pahala akae na mkewe, umwate mama na baba kwake. Siku nyingine tutakwenda Ijumaa hii tutakwenda kushinda kwa wazazi wetu, mume mushinde. Ijumaa hiyo wazazi wa mke, mmoja kati ya kujua utamu wa kuoa. Wewe ulipooa ulikuwa taka kujitenga na wazazi, kutaka kuyasoma maisha. Sasa hati masala kuoa, mke aje kwangu, njoo kae kwa wazazi wa mama ama ukae kwa wazazi wa baba. Sio ulimwengu huu, huu ni ulimwengu wa fitna. Na wakati mwingine ndoa huharibiwa na wazazi, wakati mwingine ndoa huharibiwa na wazazi. Wajua, siogopi kusema hivyo kwa sababu hakuna swala hata moja geni ambalo mmelisikia hapa. Wallahi billahi tallahi, rongo, hakuna swala geni, hakuna geni. Hili unalouliza limeulizwa, na kuna maswala nakwambia yameulizwa karibu mara 100, lakini kila likiulizwa mimi hulijibu kama huulizwa sasa. Kuna maswala mengine ni ya makuru kama sikokuwa hajui, takupa mfano mmoja, lakini kwanza hili mmelielewa, sio? Ni mawili, mwambie sikiza, sitaki tena kuketi na mamako, nenda kanikodishie rumu yangu ili nijue kupata na kukosa. Lakini ukiganda tu hapo hapo, ukiganda tu hapo hapo, hatimaye ni hatari, waweza kudhuriwa na maisha ya ndoa hata kudhuriwa. Wajua ni lazima tuende kwa gea hizo, kwa sababu tuharibu
Katika masuhudia kwamba ni pahali pa kuishi lazima wewe kama mume mtafutie, sio?
kabisa. Wewe utaona kwamba haina haja ya kukodisha, wazazi wangu wanao nyumba kubwa kabisa, rumu pana. Hatutaki upana wa rumu, tunataka upana wa maisha mazuri.
No. Tayib. Huwa uliza kuoana kwa malengo ya kupata ucitizen wa nchi alafu muachane, ni vipi katika sheria?
Wanavyoona wameafikiana, sioi kwa ajili ya kuacha. Ukisema naoa nia nkuacha, hata ile ndoa haisihi. Ala rajih min aqwali ahli alilm. Alaysa kadhalik? Lengo la ndoa ni maisha ya dawama, ima mke amzike mume ama mume amzike mke. Na malengo hao ndio yametoweka kabisa, kwa sababu hatuna uwiano sisi katika tangamano letu jameni. Sasa sema ngoja tuoane kwa ajili ya kupata citizen, kisha kule tutaachana kabisa. Hata hiyo ndoa haikusui kama. Mmenielewa vizuri sana? Tayeb.
Swali la pili vile vile lafanana na la kwanza, ni binti ambaye ataka kwenda kusoma nje lakini hana mahram. Wazazi wake wakamuozesha ili apate mahram aende akasome, kisha wataachana baada ya kumaliza kusoma.
Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini waoane kwa ajili ya kuachana? Sijui umeipata hiyo point jamani. Naoa kwa ajili ya kuacha. Kwa hivyo hii inaitwa nikaha ya muda, na nikaha ya muda katika itikadi za Mashia. Kumuoa mwanamke kwa wiki moja ni mikidhi shahawa yangu, kirudi na biashara zangu ni muate. Ndipo ikawa huolewa tu. Mwanamume mmoja ameoa wanawake, huja wakapishana barabarani, mwanamke akansalimia kwa kuwa nankumbuka alini wake asia wiki moja, pengine amuulize wewe nani? Hamjui kamwe, kwa sababu alikuwa hana malengo ya ndoa. Malengo yake ni kukidhi shahawa zake. Chukua mfano mwingine ya kuwa lengo lolote ambalo si lengo ya msingi wa kuwekwa ndoa, ujue ya kuwa ni makosa kisheria. Sinkubali huyu na nkubali huyu, sio kwamba kwa nantaka, lakini nitaka kisha kunioa ndio mitapata hili, kisha kulipata tafanya kila namna niache. Hakuolewi, sio malengo ya ndoa, na hufanyika sana. Wallahu aalam.
Hapa kwenye simu naona online swali asema, Sheikh, mimi mume wangu ni bakhili sana, nifanye nini?
Allahu akbar. Mume wangu ni bakhili sana, nifanye nini? Sasa angalia hili swala pia kule limeulizwa, si nimeambia? Sasa jibu halina budi, ni lazima nijibu, na kuna vipaza sauti vya sikiwa. Alaysa kadhalik? Alhamdulillah, mzuri sana. Na wenye kusikia sisi mabakhili. Sasa wasije wakasema imekwenda kuulizwa swala ya mashtaka, kitoa suluhisho ikawa itakuwa mbalaa, lakini tatoa suluhisho alilolitoa Mtume Muhammad. Sasa ikiwa kuna vifundiko wanafundika pesa zao zisionekane, uende wakatimbe na mashimo hasa, watie kwenye karatasi za nailoni ama chupa hizi ama plastiki kama zile Mombasa zinavyotiwa mongoka maji, kumbe mongoka, kisha wazike mpesa. Kwa nini imetokea kote huko? Abu Sufiani mke wake alikuwa ni Hindu bintu Utba, na Abu Sufiani alikuwa si bakhili, ni hatari, bakhili bakhili. Mwanamke alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mume wangu bakhili bakhili bakhili, sasa wanipa rai gani? Mtume akamwambia, rai nitakaokupa na ni dini na sikuiba wewe tu. Ikiwa kwenye upishi haukutosha, nenda kwenye kanzu kanzu zake na makoti yake. Sasa kile ukipachacho nawe tukua kwa kiasi ya kukidhi ule upishi. Usiseme sasa nafasi ukaenda kwa zile ramba zote. Pana kuramba zote. Ni kwa kuwa hapa sasa kila upishi hupungua 200 300. Nenda kwenye kanzu zake nini, ukikipacha fanya nini, chukua, sikuiba huko. Ndio suluhisho alilolitoa Mtume. Lakini aliuliza amepata. Ni kweli pana wanaume mabakhili, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Na ukipata mume ambaye ni bakhili, mimi hapa kwanza nakwambia pole pole, tena pole sana, manake takuwa wenzako hufanya ya kufanya, wewe umetoa mato tu huangalia. Wenzako hula chakula, wewe umetoa mato huangalia tu. Kwenye harusi umealikwa, wenzako wamevaa vizuri, wewe matambatu wa jana na juzi.
Hao wanaume gani? Kuoa kisampuli gani? Hivi ndio aliotoa solution. Na ni kweli uliuliza, Mungu akujaze kheri wako kina sisi mibahili ya kufaa kwenda kuogeshwa maji ya baharini.
Wengine asema mke wangu apenda sana harusi, wanishauri vipi?
Mke wako apenda sana harusi, wakushauri vipi? Sema nakushauri hivi, harusi nyingine mruhusu aende, ikiwa zile harusi zenyewe baada ya kuzipima. Zingine mwambie kwamba kuwa wate wale wafanye harusi na sisi tuwe na harusi yetu hapa hapa nyumbani. Eti siku kwamba atakuwaje? Itakuwa. Mwambie niko tayari kwenda Isili hapo kukununulia utakacho, na nimepicha Isili, kumbe kuna maduka ya dhahabu, subhanallah, nitakununulia ujipambe kama vile aliojipamba bibi harusi ambao ulikuwa unataka kwenda, basi. Lakini kisha ubaki hapa hapa nyumbani.
Asema mume amemwambia mke wake kila wanapokosana, yani mara nyingi wanakosana. Mara ya kwanza akamwambia anza kuhesabu masiku yako, siku zako yani za ada. Kisha baadaye akanyamaza. Mara ya pili akamwambia akipata pesa atamrudisha nyumbani kwao aolewe na mwanamume mwingine. Je, hiyo itahesabika kama ni talaka au vipi?
Hii inaitwa talaka ya kinaya, na talaka ya kinaya mpaka kupatikane uthibitisho, ndio walivyosema wanavyoni. Wewe utaenda nyumbani ukapumzike, nenda kapumzike nyumbani, tutamfuata wewe kumwambia mkeo nenda kapumzike nyumbani. Hili la pumzike nyumbani umekusudia nini? Akisema mmekusudia ndio basi si mke wangu, ndio talaka huwa imepita. Lakini kama hakusema, mkinaya tu mpaka upate uthibitisho alilolisema, nimekusudia kusema hivi, ni talaka, ndio huwa ni talaka. Ndio wanavyona wakasema kuna talaka ambao ni swarih, moja kwa moja, nimekutaliki si mke wangu, kuisha imepita. Na kuna vile vinaya, nenda kapumzike, wewe hesabu siku zako tu za ada. Ehe, kuhesabu siku zangu za ada, umekusudia ntalaka ili nikimaliza kurui tatu niwe nimemaliza eda? Ndiyo nimekusudia hivyo, ndiyo ni talaka imepita. Wazi? Barakallahu fik.
Tayeb, huyu mwingine anasema Sheikh, vipi hukumu ya ndoa ya siri inapita?
Siri haina gani? Nsiri haina walii, haina mahari, haina mashahidi. Ama nsiri wa ule wa kwanza asijue,
Kwa pande zote mbili.
kwa pande zote mbili. Ikiwa nsiri, siri tu, kuoana tu kibaharia baharia, hakuna wali, hakuna idhini, hakuna mahari, ni ndoa ni haram, kwa sababu Mtume asema ayuma mra'atin nukihat bighairi idhni waliha fanikahuha batilun fanikahuha batilun fanikahuha batil. Ama ikiwa ni siri ya kuficha usijulikane, ndoa inapita, tuseme haipiti, sitaki ajue tu huwa kwanza. Lakini ndoa masharti yake yamekamilika, tutaipitisha hiyo ndoa. Alaysa kadhalik, hatuingi kwenye mkondo mwingine. Wa kwanza unjulishe usimjulishe, hao ni ukanda mwingine, lakini tutaka kuiangalia hii ndoa yenyewe yapita, ikipata masharti yake yapita. Lakini ndoa yataka kudhihirishwa, a'linu hadha nikah. Sasa hao wenye kupiga piga mathna mathna, a'linu, itangaze. Lakini naweza kuambia wali alikuweko, mashahidi wawili walikuweko, hiyo pia si tayari mchangazo. Haya, okay, ndoa imepita. Lakini sasa mbona itakuwa kuna udhikidhiki sasa? Manake maadamu umeifanya siri, itakuwa na mambo yote ni lazima iende kisiri siri, na kuna mambo yatakiwa iende kisiri na kuna mambo ni lazima wadhihirishe. Na nakwambia mwenechu, kikwechu mwenechu, ndugu yangu, wataka kuoa mke wa pili, hata ukafanya siri namna gani, hapo kuna national intelligence. Ficha ficha hata miaka 5, lakini iko siku tanini utagunduliwa. Wallahu alam. Naam. Naam.
Hivyo asema nafurahi kukuona Sheikh Bahero tangu nikuone ni miaka 10 iliyopita kutoka Mombasa. Allah kujaze kila la khair.
Wallahi, wakati nikitoa darsa hapo, kuna mtoto ilikuwa hivi akiachiwa mic kuadhini, basi yeye ni mmoja amenipokea kijibarobaro kweli kweli. Ndio kamwambia huyu, hapa tumechangulia zamani dawa, hata hapa leo ninapotoa darasa humcha nimekuja sijui mara ngapi mara ngapi, sijui ni msikiti huu ama ni msikiti mwingine kabisa. Program za hapa mmeshiriki sana. Kwa hivyo huyo anavyosema ni kweli. Baada ya kutoka Majengo kwa mambo alitokea hili na hili, na ulimwengu huntokea mwanadamu kwa mambo mengi. Mimi sikufikiria kwamba nitakuja tena Nairobi kwenye trip inaja kisha niwe na program msikiti wa Majengo. Nilipoenda niona ule msikiti sio, kwa sababu tulikuwa msikiti wetu ni mdogo wa mabamba pale tukifanya program zetu. Kwa hivyo ni wengi wananifahamu na ni wengi nimewafahamu. Hata nikasema hapa katika darsa kuna nyuso nyingi sizioni jana, na ni kweli kulikuwa kuna nyuso za mabarobaro wengi siwaoni, kuna watu wazima na wajua siwaoni, wala si kwa kuwa wameenda safari watarudi, ndio hatuonani tena, wengine wamekufa, wengine hawajulikani. Lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuja tena kwenye umri huu, kuja kukutana na tuliojua na miaka mingi. Kwa hivyo hapa mimi kwenu singine. Hata hivi sasa tukiondoka tutakwenda zetu Mombasa, kisha tutawapigia watoto wetu simu tu, twaja tena, lakini nyinyi mkiruhusu tuje tena. Najua masuala juu ya maliza, lazima tuje tena pate kuyamaliza. Mungu ajaze khair na atupe hatima njema, na tutangamane hivi hivi kiundugu mpaka tukakutane peponi pamoja inshallah. Naam.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatoa shukrani za dhati kwa usikilizaji wenu. Allah ajaze kila la khairi na Allah ampe umri mrefu shekhe wetu, mzee wetu, azidi kutuelimisha. La mwisho nataka kutoa tu matangazo ya TV yetu ya Al Haajar. Ni TV ambayo ina program nyingi sana za kidawa, nazo ni kama zifuatazo. Siku ya Jumatatu, kila siku ya Jumatatu saa 2:30 tunakuwa live tukiwa na Chief Kadhi wetu wa Kenya Sheikh Abdul Halim. Kwa hivyo ukiwa una swali lako na pale kutakuwa na namba, unaweza ukapiga moja kwa moja ukamuuliza na atakupa majibu, na yeye ni mjuzi zaidi kwa sababu ndiye kiongozi katika ofisi zile. Siku ya Jumanne time hiyo hiyo saa 2:30 pana Dr. Ahmed Yasin kwa unwan Tauhidi Kwanza. Alafu siku ya Jumatano ni kipindi Ijue Dini Yako nikiwa na Sheikh wangu Ahmed Ali Ahmed Bahero, na kuna namba pale unatumana swali lako, baada dhalika unakuwa ni mwenye kujibiwa siku ya Jumatano wakati huo huo saa 2:30. Alhamisi saa 2:30 kuna Shamailu Nabii ambayo inaendeshwa na Al-Akh Muhammad Bacho. Siku ya Ijumaa saa 2:30 kuna kipindi Afya na Jamii. Ni daktari anakuja pale studio anaelezea maradhi fulani na watu wafanye vipi na watu wafanye vipi. Siku ya Jumamosi baada al-maghrib niko na muhadhara Masjid Yusuf baada al-maghrib mpaka Isha. Ningeomba tufuatilizie hizi na tutayapata yale ambayo yanafungamana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Vile vile kuna website yetu ya Al Haajar TV www.alhajartv.com. Mambo yote na harakati zote ukifuatilizia basi utakuwa ni mwenye kuzipata hapo. Hadha wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.